Nimekuwa nikiwaambia especially nyinyi watu wa Mount Kenya kwamba kama unasimama kiti chochote 2022 usikimbie kuingia UDA. Maanake huko kumejaa matapeli, wakora. William Ruto hajui maana ya free and fair elections ama nominations, my friend. Kwa Ruto, kama hauna pesa hauna haja. Kama uko na pesa basi hiyo ndio inaitwa free and fair. Angalia vizuri, kiti ya deputy president ashauza kwa Rigathi Gachagua. Nakuru amesema ni Susan Kihika ndiye atakuwa governor. Nyandarua amesema ni Faith Gitau. Nairobi amesema ni Margaret Wanjiru. Jana amesema Irungu Kang'ata ndiye atakuwa governor wa Murang'a. Na kule Kirinyaga amesema ni Wangui Ngirici na kwingine kwingi. Hao watu wanataka awaweke hapo, ndio akikuwa governor atawatumia kupora mali yetu Mount Kenya. Na ile ya MP nasikia ndio mambo yote. Ile ya MP inauzwa milioni 6, milioni 8 na zingine zinauzwa milioni 10. Sasa wewe mama mboga, mtu wa kinyozi, mtu wa mkokoteni, hiyo pesa utatoa wapi? Alafu akikuja huko mashinani kwa mikutano anawaambia, "Hey, tutatengeneza serikali ya mama mboga, serikali ya mtu wa kinyozi, serikali sijui ya nani." Wacha kudanganywa my friend. Kama hauna mamilioni ya kununua hizo viti, wacha. Na by the way, kama unataka hiyo kiti 2022, toka UDA as early as now. Manake ukichelewa ufungiwe utalia. Na usiseme sikukuambia. Shauri yako.